Umeisha. Mimi mheshimiwa tu kero yangu ni moja, nina shamba Bukala ni kama hekari 3, lakini hilo shamba likachukuliwa na serikali ya ardhi kwamba ni shamba la makaburi wanatenga kule, lakini kwa muda mrefu sana nimenunua shamba kutoka mwaka 2010 mpaka sasa hivi hilo shamba sijalipa chochote. Naomba
Haya, afisa ardhi wa Sengerema aje,
na hiyo, na kuna sehemu nyingine tena ikatengwa kuwa maviwanda tu ambayo sasa yako katikati ya maskani ya watu. Sasa mheshimiwa, mimi hapa na watoto sina hela ya kwenda kuwasomesha.
afisa ardhi aje atuambie.
Asante sana mkuu wa mkoa. Huyu mama tunamfahamu na tatizo lake tunalifahamu.
Sauti kidogo, maana unijibu mimi, unawajibu wananchi.
Huyu mama tunamfahamu na tatizo lake tunalifahamu. Shida ambayo tunaipata ni kwamba kwa wale wote waliokuwa na dai fidia kwa ajili ya maeneo yao kuchukuliwa na halmashauri, bado tulikuwa tujapata fedha kwa ajili ya kuwalipa fidia. Kwa hiyo
Kwani eneo lake mlichukua mwaka gani?
Miaka 5.
Namuuliza yeye mtaalamu, maana amekiri kwamba kweli eneo lako lilichukuliwa. Hilo unakubali?
nakubali kulingana na maelezo aliyokuwa ameyatoa ofisini.
Sitaki mambo ya kuchukua, mkishachukua mnayaacha hapa hapa. Kwa hiyo wewe kama una majibu nenda kakae. Na huyu yuko hapa toka 2017 hajui chochote. Sasa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nakuelekeza katika kipindi cha siku 14 ninataka mambo yafuatayo yafanyike. Wewe kwa kushirikiana na idara ya ardhi uunde kamati ya kulitathmini jambo hili, kufanyia tathmini ardhi ya huyu mama, ile ya kwanza na hii iliyotengwa kwa ajili ya viwanda, tujue thamani ya ardhi hiyo ni kiasi gani, ili tumlipe fedha zake huyu mama. Nikijiridhisha kwamba halmashauri yako haina uwezo wa kumlipa huyu mama fidia yake, nitakuja kumrejeshea huyu mama maeneo yake, na nyie mtatafuta maeneo mengine kwa ajili ya makaburi. Kwa hiyo ninakupa ndani ya siku 14 nipate ripoti sahihi juu ya thamani ya ardhi, juu ya utaratibu wa kumlipa fidia. Baada ya hapo nitafanya uamuzi. Halmashauri mkishindwa kumlipa mama toka mwaka 2017 anahangaika, maana yake hamkuwa na dhamira ya kumfanyia haki huyu mama, mlikuwa na dhamira ya kumuibia na kumtapeli huyu mama. Kwa hiyo nitayarudisha hayo maeneo kwa huyu mama.